Jalie tathmini ya kile ambacho umekiona katika dakika 90 katika mchezo wa Simba na Singida Black Stars.
Ya, mimi nafikiri kwa Simba kubwa sasa hivi kutafuta pointi tatu kwa njia yoyote. Kiukweli kwanza tunatakiwa tuwapongeze Simba, wamefanya kazi kubwa kutoka walikotokea mpaka walipofika, na unaweza kuona kiukweli wachezaji wa Simba wamechoka. Kabla ya kucheza mechi na Berkane walishakuwa wamecheza mechi tano za ligi ambazo zile za kucheza leo unapumzika siku mbili back to back exactly. Kwa hiyo kiukweli wamekuwa wamechoka, lakini bado wamekuja kukutana na mechi ngumu ambayo ilikuwa wanahitaji kupata matokeo ya kuwa mabingwa wa kombe la Confederation. Lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakuwajalia kupata, lakini wamefika fainali, ni hatua nzuri kutokana na usajili ulivyokuwa na timu yenyewe ilivyo as well. Lakini wamemaliza mechi juzi, wao mwenyewe unaweza kuona wamepata break siku moja, leo wamekuja kukutana na strong game nyingine ambayo bado unawaona hata kipindi cha pili last 15 minutes walikuwa wanatembea wamechoka vile vile, lakini wanatakiwa waondoke kesho kwenda tena kucheza na Singida kwenye CRDB. Sasa hebu niambie hiyo schedule yao the way imekaa. Kiukweli wamechoka, lakini kwa sababu kilichokuwa kinatafutwa pointi tatu na wamezipata ni jambo jema, wacha waendelee kupambana.
Unamaanisha nini unaposema wanatakiwa kutafuta pointi tatu kwa nguvu yoyote?
Yes, kwa sababu wanataka kushinda huku wakiwa wamechoka, miili imechoka, akili inataka, miili haitaki, lakini wanapata point, ni jambo la kufurahisha kwa sababu at the end of the day hata ucheze vizuri ball possession iwe 99-1 kwa timu ya adui, lakini kama umepata point tatu ni much better kuliko kuwa na possession kubwa. Kwa hiyo kwa Simba wao sasa hivi wanachofocus ni kupata point tatu na kubwa wanataka ubingwa. Kwa hiyo hivyo wanavyopata point tatu maana yake wanajisogeza kwenye ile malengo yao au target yao.
Wewe ni mwalimu na inapotokea unacheza mechi ngumu mfululizo back to back, kama mwalimu unakutana na ugumu wa aina gani katika kikosi, lakini pia na kuwakabili hao wapinzani?
Kwanza fahamu hizi timu zetu Simba na Yanga, watu washazoea wachezaji fulani kuwaona. Wanapokuwa hawaoni kidogo inakuwa tatizo, na hasa ukipoteza mchezo. Lakini hata mimi nikiwa mwalimu kama ambavyo nani Fadlu alivyo, yeye anataka matokeo na timu yake anayoiamini ni hiyo, na usually tunasema utakiwi kubadilisha timu ambayo inakupa ushindi. Kwa hiyo lazima atumie wachezaji hao, aidha wamechoka au wako vizuri au kwa matatizo yoyote watakayopata, kwa sababu wanahitaji point, lazima watumie. Kwa hiyo mimi nawapongeza kusema kweli, Simba wamejitahidi kwa hatua ambayo wamefika.
Mechi ya nusu fainali kule Tanzania kwa raha itaamuliwa kwa ufundi zaidi uwanjani ama itakuwa mechi ya aina gani?
Ndio nasema Simba wamechoka ujue. Hapa bado wanatakiwa waondoke. Japo nafikiri wanaweza kaondoka na ndege wakafika mpaka wapi sehemu karibu ambao watashuka. Labda Dodoma, alafu tena watachukua basi wataendelea.
Dodoma labda Arusha
Bado fatigue. Hebu angalia mechi waliocheza leo, alafu tena kesho wanaondoka. Labda watapanda ndege mpaka Dodoma au Arusha.
au Arusha.
Pale watapanda basi kwenda huko wanakokwenda. Wakifika itabidi wapumzike, yani kufanya recover kutokana na mchezo wa leo waliocheza na hiyo safari yenyewe as well. Baada hapo watatrain siku moja kabla ya kwenda kwenye huo mchezo wenyewe. Kwa hiyo still bado wako kwenye fatigue.
Shukrani.
Asante sana.
Naona kwamba tunaendelea vizuri na ni matumaini yangu kwamba mwakani tunaweza tukafikisha timu zote nne kwenye robo finali.
Michuano ya kimataifa.
Kabisa kabisa, na uhakika kwa timu ninavyoziona hivi wakimaintain hivi kabisa, hatuna shida.
Tumeona majina mengi sana ya wachezaji wa kimataifa katika mchezo wa leo, tofauti na majina ya wachezaji wa nyumbani hapa. Hii tathmini yako, ligi yetu inasogea kwa kiasi gani, lakini pia vile vile inaambukiza uzoefu kwa kiasi gani kwa wachezaji wetu wa hapa nyumbani?
Mimi naamini kabisa kwamba ukiwa unacheza na mtu aliyekuzidi inakupa nguvu wewe kucheza zaidi na upambane ili uweze kumweka benchi na wewe. Kwa hiyo mimi sioni kama ni mbaya. Ni wengi sawa, wengine wanakosa nafasi, lakini pia wale wanaopambana nao wa timu pinzani wanatoa upinzani, kwa sababu kama unavyosema ina wachezaji wengi wa nje, lakini hiyo hiyo Singida imeweza kufungwa na nani na watu wenye wachezaji wachache sana. Kuna timu zimewafunga. Kwa hiyo siamini kabisa kwamba wachezaji wa kigeni wanaweza kuturudisha hivi. Mimi ninaona wanatu inspire ili kuweza kufanya vizuri zaidi.
Hamasa ya mchezo wa leo inaenda kuongeza chachu aina gani kwenye hii nusu fainali ya CRDB?
Oh, hamasa hii nategemea mechi hiyo ya CRDB itakuwa mechi nzuri zaidi kushinda hii. Kwa sababu sidhani kama Singida watakubali kufungwa tena, na sidhani kama Simba watakubali wapoteze wasiingie finali, kwa sababu kombe la FA lina hadhi yake. Kwa hiyo ni mategemeo yangu makubwa kwamba mechi ya Singida na Simba itakuwa ni mechi nzuri zaidi ya hii.
Tuombei, lakini huenda kama ikitokea kama Simba wakivuka kwenda fainali wanaenda kukutana na mtani wao Yanga, itakuwa dabi aina gani? Manake huko kwenye ligi kuna wengine hawachezi, kuna wengine watapeleka timu tarehe 15.
Hii sitaki kuwa mganga mpiga ramli, tungoje mpaka hiyo dabi iweze kufikia.
Lakini shauku yako kwenye ligi unatamani watoto wa Kariakoo wakutane.
Hapana, mimi unavyojua ni mwenyekiti wa timu zote. Kwa hiyo yoyote anayeingia fainali ni shauku yangu kubwa. Kwa hiyo sisemi kwamba lazima hii fainali wacheze Yanga na Simba, hapana. Yoyote atakayeingia, mimi hizi zote ni timu zangu.
Lakini kwenye ligi matamanio yako na unaamini tarehe 15 dabi ipo?
Si tumeshapanga tarehe? Basi tusubiri.
Wapo waliotengeneza mpaka jezi wakaprint kwamba hawaji.
Ni mapenzi yao, ni mapenzi yao, wala sisi hatuna nguvu ya kuwazuia wasiandike kwenye jezi zao.
Inawavunja moyo nyinyi kama viongozi?
Waandike tu, sisi tumeshatoa tarehe basi.
Lakini kimataifa unaona hizi kauli zinavyoenea, tucheze hatuchezi, pengine huenda ikaleta picha gani katika soko letu ya ligi yetu?
Mimi sioni kama kuna shida yoyote. Mimi sioni kama kuna shida yoyote, kwa sababu tunaamini kwamba tunakwenda kwa utaratibu ambao tumejipangia, tunaenda kwa kanuni tulizojipangia. Kwa hiyo sioni shida yoyote.
Ni muhimu kuheshimu kanuni.
Yeah?
Ni muhimu kuheshimu kanuni.
Kama unavyosema.
Nikushukuru mzee wangu.
Haya, asante sana.
Kila la heri.
Tumekunyang'anya kwa sababu kuna
Asante.